Wapendwa mnaotufuata katika shene yetu ya Eglise Don de Golgotha, tunasema shalom. Ni mchungaji Nwari Justin. Tunaendelea katika somo letu toka wito hadi utukufu. Tunaona ili Mungu afikie kutembea na mtu, afikie kutumika na mtu, afikie kumwelekeza mtu kwa hatua fulani, kwa kimo fulani, pa nafasi fulani, anafanya jambo la kwanza linaloitwa wito. Yesu Kristo alipokuja, tunaona ameanza huduma yake kwa miaka 30. Ilipoenea miaka 30 alibatizwa na Yohana Mbatizaji, na akatoka hapo akaenda jangwani kwenda kujaribiwa, na baada ya hapo alichagua wanafunzi na alijichagulia wanafunzi 12, na alifanya wito kwa kila mwanafunzi ili waje afanye nao miaka 3. Baada ya miaka 3 awatayarishe ili kesho wakuwe mashahidi wake, waitwe mitume baada ya hapo. Na tuliona alianza kuita wanafunzi tofauti tofauti na wengine walikuja kwake. Lakini hao wanafunzi walikuwa na tabia tofauti ndani yao, na leo tulipenda tuone tabia ya umoja anaitwa Nathanaeli, ambaye baada ya hapo aliitwa Bartolomeo. Nathanaeli alikuwa Bartolomeo baada ya hapo alipokaa pamoja na Yesu akaitwa Bartolomeo. Niyo alitokea nyuma kuwa Bartolomeo. Tutasoma Yohana sura yake ya kwanza mstari wa 46 utashuka 49. Baada ya hapo italeta mwangaza zaidi. 46 nasema je? Tuanzie kwa 45 au 44. Philippe était de Bethsaïda, de la ville d'André et de Pierre. Philippe rencontra Nathanaël et lui dit, Nous avons trouvé celui de qui Moïse a écrit dans la loi et dont les prophètes ont parlé, Jésus de Nazareth, fils de Joseph. 46. Nathanaël lui dit, Peut-il venir de Nazareth quelque chose de bon? Philippe lui dit, Viens et vois. 47. Jésus, voyant venir à lui Nathanaël, dit de lui, Voici vraiment un Israélite dans lequel il n'y a point de fraude. D'où me connais-tu? Lui dit Nathanaël. Jésus lui répondit, Avant que Philippe t'appelât, quand tu étais sous le figuier, je t'ai vu. Nathanaël répondit et lui dit, Rabbi, tu es le Fils de Dieu, tu es le roi d'Israël. Jésus lui répondit, Parce que je t'ai dit que je t'ai vu sous le figuier. Tu crois, tu verras de plus grandes choses que celles-ci. Amen. Tulipenda kuongea hali hii ya Nathanaeli ambaye alitokea kuwa baadaye Bartolomeo. Huyu amejulishwa habari na Filipo ya kwamba yule aliyetabiriwa na manabii, yule ambaye Musa ameandika, ametokea tayari, Yesu wa Nazareti. Alipopewa wito huyu aje, waende pamoja, wawe wafuasi wa Yesu, akamjibia Filipo akamwambia, Nazareti panaweza kutoka kitu kizuri? Sababu Nazareti ilikuwa mji wenye haukukuwa na sifa nzuri, ulikuwa mji wa kawaida. Wengine wanasema ulikuwa mji ambao Waroma wamejaza magereza juu ya kuwafunga watu, wakati mwingine kwa lile na lingine, na haukuwa mji wenye ulikuwa na heshima na sifa nzuri, na kalikuwa kamji kadogo.
Kenye akakuwa na sifa nzuri, akakuwa na heshima ya kutosha. Sasa aje Mesia, aje nabii mkubwa anaweza kutokea Nazareti? Inawezekanaje? Ilibidi Yesu ajifunue kwa Nathanaeli, amwambie kwamba kabla hajajibia wito, yeye amemjua na amemwona chini ya mti kwenye amekuwa nakaa. Wakati alimwambia hivyo, ndio akasema, we ni Rabi, we ni Mwokozi, we ni Bwana wangu, we ni mtu wa Mungu, we ni mheshimiwa. Nilipenda kuambia watu ambao wako katika wito, wanaitwa na Mungu lakini wanapenda kutazama na macho sana. Watu ambao wanapenda kupima vitu kwa akili na mawazo yao, wanapenda waone kwa macho vinavyovutia, vitu vya kutisha. Watu wenye wanafikiria kwamba Mungu anaweza kuita watu wenye wanatoka majamii makubwa makubwa, wenye wanatoka historia makubwa makubwa, wenye walifanya maelimu za kutisha, wenye walitoka miji ya heshima. Wanafikiri kama pale ndio kwenye wokovu na pale ndio kwenye Mungu anapaswa kujidhihirisha kwa nguvu zake na kujitukuza. Watambue ya kwamba Mungu hatembei kwa kutazama kwa macho. Ndio maana ili mtu afikie kuona utukufu wa Mungu inabidi awe na unyenyekevu wa moyo, na aache mapenzi ya Mungu idhihirike, aache njia za Mungu zikamilike kwake, ajiache kuwa mwepesi kuongozwa na kuelekezwa na Mungu, ajiache kupitia njia za Mungu ili afikie kuona utukufu wa Mungu. Asingoji mu vitu vikubwa sana vya kuogopesha ndio ataona mambo ya kushangaza ya Mungu. Tunamwona Yesu alizaliwa katika hori la ng'ombe wakati mahoteli yamekuwa yamejaa watu, na ingawaje alizaliwa katika hori la ng'ombe, kondoo zilikuwa pale zinazunguka, wachunga kondoo walikuwa pale wakifunuliwa na malaika wakishangilia ya kwamba Mesia amekuja, mwana kondoo wa Mungu amezaliwa, mkombozi wa dunia ametokea. Lakini mahali kwenye amezaliwa hapakuwa fasi pakubwa sana. Na kama tabia ya watu wanapenda kuona vitu vikubwa sana vizuri vya heshima vyenye Mungu atatumia sana kutokea mambo makubwa. Hapana, hiyo ni hali ya mwili, ni hali ya kiburi. Ningependa kuambia ndugu zangu, we ambao unaitwa, unaelekezwa kwenda sehemu fulani, unaelekezwa kwenda kutumika na fulani, kwenda kufanya kazi na mtu fulani, lakini unamwangalia kwa hali ya nje tu na unashindwa kukubali sauti ya Mungu sababu wewe umeona kwa macho ya nje na unaanza kushindana na hiyo sauti. Ningekwambia unyenyekee. Njia za Mungu ziko tofauti na njia za watu, na gisi Mungu anawaza ni tofauti na gisi watu wanawaza. Lakini jiache uingie katika wito huyo, kesho utaona utukufu wa Mungu. Usihukumu kitu kwa gisi unakitazama kwa macho, lakini ingia ndani, baada ya hapo utahakikisha utukufu wa Mungu. Ninaamini ya kwamba wewe ambao unanifuata uko katika wito, Mungu alikuambia uende sehemu fulani, alikuambia ambatana na mtu fulani, alikuambia shirikiana na mtu fulani, kisha baada ya hapo umemwangalia kwa nje na umemhukumu, umemjije selon apparence yake na ukupenda kumshiriki. Na Mungu ndio amekwambia, na Mungu amehakikisha, amedhibitisha, amekazia. Ningekusii unyenyekee, toka katika kiburi. Mungu ni tofauti na gisi wewe unaona, na utukufu wake uko mbali sana na kile ambacho watu wanafikiria. Kwa hiyo sogea, kesho utaona utukufu wa Mungu. Mungu akubariki. Asante.